Mwili wa Yunamie Masawe mwenye umri wa miaka 34 ambaye alifariki dunia Februari 27 mwaka huu umefukuliwa baada ya kukaa kaburini kwa siku 53 ili kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu maarufu kama postmortem. Yunamie ambaye alidaiwa kuwa alipata ajali ya pikipiki eneo la Shangarai mkoani Arusha alizikwa Machi 4 mwaka huu katika kijiji cha Ngwasila, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo baadaye kuliibuka utata wa kifo chake na familia yake waliomba kibali cha kuufukua mwili huo ili ufanyiwe uchunguzi. Mwezi Machi mwaka huu, familia ya Igamanyiro iliomba shauri la kufukua mwili ili ufanyiwe uchunguzi wa kitabibu baada ya kuibuka utata wa chanzo cha kifo cha kijana huyo uliotokana na madai kuwa aliuawa kwa kipigo cha mke wake sambamba na baba mkwe wake. Mpaka sasa mke wa marehemu anayefahamika kwa jina la Sara Mesha Kimore pamoja na baba mkwe wake Mesha Kimore wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha baada ya familia ya marehemu kuwafungulia kesi. Akizungumza baada ya kufukuliwa kwa mwili huo, kaka wa marehemu Elmaria Masawe amesema kuwa wao kama familia wanaishukuru sana serikali kupitia ofisi za mashitaka mkoa wa Arusha na Kilimanjaro walivyopokea maombi yao ya mwili wa ndugu yao ufukuliwe upya kutokana na utata uliojitokeza kwenye kifo cha mdogo wao. Kama familia waliishukuru kwa kilichofanyika na walipata imani kwamba serikali itasimamia hilo na haki ya ndugu yao itapatikana. Hata hivyo, baada ya mwili huo kufukuliwa ulizikwa tena baada ya kuchukuliwa vipimo vya kitabibu ili kubaini hasa chanzo cha kifo cha kijana huyo. Tupe maoni yako juu ya hiki ulichokisikia cha mwili kufukuliwa baada ya kuzikwa kwa takribani siku 53 huko mkoani Kilimanjaro. Kwa taarifa nyingine kibao kama hizi, tafadhali subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kuzipata. Usisahau kulike, kushare sambamba na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako Agnes Raphael, Jenta TV.